Pale tulipofika. Ukisema unachojua ni hatua moja, si madhubuti. Hatua madhubuti ni kuthibitisha ulichosema, na kuthibitisha ulichosema kwa sababu moja tu. Ugonjwa huu ni ugonjwa umetafsirika kama ugonjwa wa aibu. Anaobahatika kupata ugonjwa huu aidha kwa bahati mbaya au kwa tabia yake ambayo sio rafiki ya kushindwa kudhibiti hisia zake na kuona kila anayemuona kwake anafaa kuwa na mahusiano naye. Inaweza ikawa ni moja ya sababu ya wewe kuambukizwa tatizo hilo, kwa sababu umeshindwa kudhibiti hisia yako, ukaona ni vyema uanze mahusiano na mtu huyo. Hilo ni tatizo ambalo lipo katika jamii inayotuzunguka. Sawa, umeshapata tatizo hilo. Tukiweka wazi, kwa maana tukukudhihirisha, yani watu wakujue, tafsiri yake bado watu watakuwa na mashaka na wewe na watakutafsiri vingine. Ndiyo maana nikashauri ni busara zaidi kitendo kikaonekana wazi. Kile kitendo hakisikii, hatusikii sauti ya mtu, hatuoni picha ya sura ya mtu, tunaona kitendo maalum au kitendo kinachotendwa wakati ule. Kile kitendo kitatufanya tusahihishe mawazo yale ambayo tulioimbiwa na watu wengi kwa muda mwingi. Ukiwa positive hauwezi kuwa negative. Ukifika hapa utakutana na changamoto, lakini si changamoto ya maana, changamoto ya kipuuzi tu. Kuna watu wameamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Walifanya tafiti, kama kuna jamaa mmoja napenda kumnukuu sana kwenye mazungumzo yangu ya hichi kipindi, huwa namshangaa na nikimwona kama mtu ambaye mtazamo wake au matumizi yake ya akili ni hafifu sana. Na ninukuu kauli moja alikuwa akiitumia sana kiongozi ambaye kwa mujibu wa taratibu za chama hicho na utaratibu wa sheria ya Tanzania.